Sisemi tu ati kwa sababu nimekaa nikaota ama nimesikia kwa watu, lakini mimi mwenyewe na macho ya kiroho nitawaambia nani anaenda kuwa next kingpin wa Luo.
Mm. Yes. Mhm.
Ni kuna mtu anaitwa Babu Owino.
Owino.
Babu Owino ndiye anaenda kuwa next kingpin wa Luos.
Mm.
Na tunapoangalia kile kitamfanya huyu akuwe kingpin, hatuangalii miaka. Tunapoangalia katika Biblia, Daudi alikuwa mtoto mdogo, lakini alikuwa na Mungu ndani yake.
Mhm. Kweli.
Babu Owino ni mtoto mdogo, lakini ako na uongozi ndani yake.
Mm.
Hana ukabila, ni mtu anapenda watu na watu wanampenda, na hakuna mtu anamwabudu.
Mm.
So nasema kwamba mkono wa Mungu uko juu ya nani?
Hello, hello guys, is your girl Fehi na tuko ndani ya Peninah Rasugu Foundation. So guys, leo nataka kupeana pole zangu kwa Kenya mzima. Tumempoteza kiongozi mkubwa sana, alipendwa na wengi, na nikaona acha tumtafute Bishop Israel Yohana atuambie alijuaje, anajua Raila vipi. Karibu Bishop.
Asante sana Fei, tukiwa kwenye Peninah Rasugu Media, na tunashukuru pia kwa nafasi hii ambaye Mungu ametupa, na nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa wakati huu, ambayo ni kwa neema yake kwamba hata sisi tunaishi na tunapumua.
Yeah.
Narudia kwa majina, naitwa Israel Yohana, Bishop Israel Yohana. Mimi ndiye askofu wa makanisa ya Soul Winning and Healing Ministry International.
Yeah.
Labda kwa wale ambao hamtujui, hamnijui, ni mara yangu yenu ya kwanza kunitazama.
Mm.
Mimi pia ni mshauri wa mambo ya kiroho, na pia nina huduma kule. Huduma yangu sana ni kule kwenye slums. Mungu alinipa huduma ya kusaidia watu kwenye slums, watu wanaoteseka kwenye slums, na pia nimekuwa mshauri wa kiroho kwa watu wengi ulimwenguni, Marekani, Australia, France, Germany, hata Russia, Britain, Canada na sehemu nyingi ulimwenguni. Nimeona Mungu akiwatendea watu wa mambo makubwa na Mungu akirejesha hata maisha ya watu. Siku ya leo tunaongelea kuhusu huyu kiongozi anaitwa Raila Amolo Odinga.
Raila. Yeah.
Jambo la kwanza naanza na rambirambi zangu kwa familia ya Raila Odinga na kuambia poleni sana kwa sababu ya kumpoteza mmoja wenu. Najua kwamba ni uchungu sana wakati mnapompoteza mtu kwa familia, awe ni baba ama babu ama ndugu, ni jambo la kusikitisha. Ni pole sana kwa familia. Labda niongee tu labda jinsi ambavyo mnavyomjua Raila. Mimi kama mchungaji, Raila namjua kuwa kiongozi wa upinzani ambaye ni mashuhuri sana, aliyependwa na watu wengi, na zaidi kuwa na kiongozi wa upinzani.
Uh-huh. Mm-hmm.
Labda kuna watu wengine hamtanielewa kama mtumishi wa Mungu na mtu wa machanganuzi ya mambo ya kiroho. Raila hakuwa tu kiongozi wa upinzani, bali pia alikuwa spiritual leader. Alikuwa spiritual leader.
Bishop, ukisema spiritual leader, hiyo inakumaanisha nini?
Spiritual leader inamaanisha kwamba yeye alikuwa ni kiongozi ambaye aliabudiwa na watu fulani katika nchi hii, ama kabila fulani katika nchi hii lilimwabudu yeye. Kuabudu mtu ni kumaanisha kwamba yule mtu chochote ambacho anakuambia utafanya. Akiambia piga mtu utapiga, akisema ua mtu utaua, akisema nini. Kuna watu ambao unakuta baadhi ya watu kwenye kabila fulani kwa wamesema kwamba baba akisema nifukuze mke nitafukuza mke siku ya leo, akisema nifanye nini nitafanya, akisema niende niandamane nitaandamana, akisema niende nivunje maduka nitavunja, akienda nifanye nini. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ni kuabudu mtu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna kabila fulani ambao lilimwabudu Raila na limfanya kama Mungu wao. So inamaanisha kwamba spiritual leader. So hakuwa tu kiongozi tu wa kisiasa, pia kuna watu waliomwabudu. So ni pole sana, kuna watu ambao wamempoteza pia Mungu wao ambaye waliyemwabudu kwamba ameshakufa.
Na tuliona Raila Amolo Odinga alikuwa MP nini, Prime Minister, sorry, alikuwa Prime Minister hapo nyuma. Wewe unahisi kwamba Raila Amolo Odinga ndio maana watu wanamwabudu, alipendwa na watu, ina maana gani? Ina maana aliwafanyia vizuri ama ilikuwaje? Kwa sababu ukiangalia sana kila mtu anapenda Raila Amolo Odinga.
Raila Odinga, jambo la kwanza, ile spirit ambaye watu walipenda ndani yake, alikuwa ni kiongozi ambaye hana uoga. Maana ya kwamba licha kwamba ameteswa sana katika gereza, yeye ni mtu ambaye alikuwa hana uoga na haogopi mtu yoyote. Alikuwa na ujasiri fulani, si kama wengine ambao walikuwa ni waoga. Na dhidi ya kuwa kwamba kuna watu walimwabudu na watu wale ambao walimpenda. Kuna wale walimwabudu na kuna wale walimpenda bure pasipo kumwabudu.
Yeah.
Hata mimi pia nilimpenda bure pasipo kumwabudu. Lakini kuna wale ambao walimwabudu. So licha kwamba kuna wale walimwabudu na wale ambao walimpenda bure. Kwa hivyo alijua kwamba yeye ana watu wanaompenda sana. Na ukijua kwamba kuna watu ambao wamekupenda sana na wako tayari hata kufa kwa sababu yako. Sasa namaanisha kwamba kuna wale walikuwa tayari kufa kwa sababu ya Raila. Wale wanaosema kwamba walimwabudu, ambao walikuwa tayari wamejitolea kufa kwa sababu yake, ambao walikuwa wako tayari kumwaga damu kwa sababu yake. So alijua hata mimi hata nikishikwa kuna watu ambao wako tayari kufa kwa sababu yangu. Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba yeye hata angeshikwa hangeweza kulala hata kwa seli hata siku moja. Maana angeshikwa siku moja Kenya ingechomeka. Kenya ingechomeka kwa siku moja. So unakuta kwamba serikali ilikuwa inaangalia inasema sasa badala ya kuchoma Kenya kwa sababu ya mtu mmoja, unakuta hata wakati ambapo ameenda kujiapisha kuwa rais, hakuna mtu angeshughulika na yeye kwa sababu alijua tu kudhubutu kukamata Raila hivi basi ni kama kuchoma Kenya. So ni mtu ambaye alikuwa amependwa na watu wengi sana katika nchi ya Kenya.
Na tukiangalia Raila Amolo Odinga ameishi kuitisha kiti ya president na hajawahi kuwa president. Wewe unahisi kwa nini hajawahi pewa ile kiti ya president? Unahisi kwa nini?
Jambo la kwanza tunasema kwamba Biblia inasema kwamba mheshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke. Wewe unapoona kwamba Raila kuwa rais angekuwa rais, lakini jambo moja tu ambalo lilitokana na mzazi wake, baba yake. Kuna wakati alimuasi baba yake mzazi, na wakati alipomuasi baba yake mzazi, tamko lililotoka kwa baba yake akasema kwamba hautawahi kuwa rais wa Kenya. Kinywa cha mzazi kina nguvu sana. Na watu wote ulimwenguni unajua kwamba mahali unapoishi, jua kwamba kama umeshawahi kosana na mzazi wako, jua maisha yako haiwezi enda vile ambavyo Mungu anavyotaka. Kinywa cha mzazi ni kinywa cha Mungu. So mzazi akikubariki, umebarikiwa, hata mbingu inakubariki. Mzazi akikulaani, hata mbingu imekulaani.
Kweli.
Kwa hivyo laana ile ya baba ilikuwa juu ya Raila, na ndio sababu hangeweza kuwa rais. Kama baba yake alitamka hata kuwa rais, hangekuwa rais. Siku ya leo wewe unayenitazama popote ulimwenguni, babako akitamka kwamba dunia hii utahangaika, ni kweli utahangaika. Ni kinywa cha mzazi kimezungumza, na kinywa cha mzazi kizungumza, kinywa cha Mungu kimezungumza. Na mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu. Heshimu baba yako na miaka ya baba na mama yako, miaka yako iongezeke, kwa sababu alimwasi baba yake na baba yake akatoa laana. Kwa hivyo kile kiti hangepata kiti cha urais kwa sababu ya kinywa cha baba yake. Ndio.
Bishop, acha nikukatishe kidogo, niko na swali hapa. Kuna wakati tumeona Gen Z walikuwa wanapenda baba na wakakuja wakakasirika na yeye. Wewe unahisi kwa nini walikasirika na baba na walikuwa wanampenda sana?
Kuna kitu ambacho nazungumzia kuhusu Gen Z. Gen Z hawakutokezea tu kujina Gen Z. Gen Z, ile kikundi kinaitwa Gen Z ni kikundi ambacho tu hakikuja tu kwa sababu kimekuja, lakini Gen Z walikuwa wamekuja kwa sababu ya kuleta ukombozi na mageuzi nchi ya Kenya. Wachungaji na maaskofu tuliona wote walienda kinyume na Mungu. Walipoenda pale kwenye State House Na wakaweza kumuinua kiongozi, wakaweza kumwabudu kiongozi. Hata juzi umeona kuna askofu mmoja kwa sababu ya kuzoea kumwabudu kiongozi, na akasema hadharani, ukija huku kwetu tutakuabudu. Sikukosea, alikosea.
Mhm.
Ni kitu ambacho kiko ndani ya kinywa chake. Kwa hivyo hata akienda kwa nini na kwa mitandao na kwa apologize ya kwamba oh, sikuwa namaanisha hivyo, nilikuwa namaanisha ukija tutaabudu pamoja na yeye.
Mhm.
Ni kwa sababu ya kuzoea kumwabudu kiongozi wa rais wa nchi. Na ndio sababu walisema kwamba ndio ni maaskofu wengi walimwabudu rais. Na walipomwabudu rais, basi uwepo wa Mungu uliwaondokea. Sauti ya Mungu iliwaondokea. Unapomwabudu rais wa nchi, sauti ya Mungu inakaa mbali na wewe. Kwa sababu Mungu, neno la Mungu linasema kwamba pasiwepo na miungu mingine ya kuabudiwa ila mimi Yesu, mimi Mungu peke yake. So unapoabudu miungu mingine, basi Mungu anakuondokea.
Mhm.
So viongozi wa nchi walimwabudu rais. Na unaona kwamba viongozi wa makanisa walimwabudu rais walipoenda pale nini, wengine hata wakati ambapo kuapishwa kwa rais, nakumbuka kwamba viongozi wengine hata maaskofu wote hawakuenda makanisani siku hiyo, walienda pale na wakaenda sana kumwapisha rais wa nchi. Na bado kumwapisha rais wa nchi, basi wengine hata wakaenda wakakula pamoja na yeye. Na walipokula pamoja na yeye, naamini kwamba hawakurudi mikono tupu, walienda na bahasha kidogo ambayo mtu aliwekewa ndani.
Mhm.
Na unapokula na kiongozi, unapokula meza moja na mfalme, hakuna wakati ambapo utaongea kinyume cha mfalme, kwa sababu mmefanya agano kupitia kwa chakula.
Mhm.
Kuna maagano pia ambayo yanafanywa kupitia kwa kula. Unapokula meza moja na adui yako, one thing nimesema kwamba mmefanya nini? Mapatano. Na wakati ambapo walifanya kula kwa meza moja na rais, walifanya mapatano na rais kwamba tutakuwa nyuma yako. Lolote utakalofanya tutakuwa nyuma yako. Kwa mauaji utakayofanya tutakuwa nyuma yako.
Mhm.
Kwa maovu yote utakayofanya tutakuwa nyuma yako. Kwa hivyo walikuwa nyuma ya rais kwa kila kitu.
Mhm.
Ungesikia kwamba hata kama kungekuwa na mauaji yote kwa nchi ya vijana na nini, maaskofu hawangeongea, walikuwa nyuma ya nani?
Mm.
Ya rais.
Ya rais.
Mambo ya LGBTQ ilipotokea katika hapa nchini, wa maaskofu hawangeongea kwa sababu walikuwa nyuma ya nini?
Mhm.
Ya rais, kwa sababu wakula kiapo hapo kwa kwamba watasimama na yeye na watembea naye.
Mhm.
Kwa hivyo leo kiapo ya kuwa nyuma yake kwa mambo yote yawe mazuri na maovu. So ikafika kwamba Kenya hakuna mkombozi wa kukomboa nchi ya Kenya, na ndiposa sasa Mungu akaruhusu kile kikundi kinaitwa Gen Z.
Mhm. Yeah.
Gen Z ilikuja kwa sababu ya ukombozi wa nchi ya Kenya.
Mhm.
Tuliona katiba iliyokuwa inapitishwa haikuwa ni katiba ya kiungu, lakini Mungu akatumia Gen Z hiyo katiba isipite. So Gen Z walidhani ya kwamba wakati wanapigania uongozi wa Kenya walihitaji kile kitu ambacho walitarajia kwamba Raila atawashika mkono.
Mhm.
Lakini badala ya kuwashika mkono alienda kinyume na hao.
Mhm.
Na alipoenda kinyume na hao wakati badala ya kwenda kusherehekea ushindi na Gen Z, yeye alienda kinyume na Gen Z na akaenda sasa yeye kwenda badala ya kwenda kwamba kushika mkono hao Gen Z na kwamba asherekee ushindi pamoja na hao, yeye alienda opposite way, akaenda akawa msaliti, akasaliti kikundi cha Gen Z, na wakaenda wakakaa kwa meza mmoja na kiongozi wa nchi na wakagawana mamlaka.
Mhm. Mhm. Yeah.
So hilo jambo liliudhi sana Gen Z, na lilipoudhi Gen Z, basi Gen Z sasa hawakumpenda Raila mpaka saa hizi.
Mm.
Gen Z najua kwamba hawakumpenda hata najua kuna wengi ambao wamesherekea kwa sababu ya kifo chake, ingawaje mimi si
Yeah, niko kwa hiyo swali Bishop. Ukiangalia kwa hapo nyuma kuna huyu kijana anaitwa Albert Ojwang. Albert Ojwang aliweza kukufia pale police station na baba hakuongea kitu. Gen Z walingojea baba azungumze kama kiongozi wao, but hakuzungumza, alinyamaza. Wewe unahisi kwa nini ukiangalia ukipita kila comment section kila mtu anasherehekea kifo ya Raila Amolo Odinga?
Hangeongea kwa sababu tayari alikuwa amewasaliti, amefanyika msaliti kwao, na mtu ambaye ni msaliti hawezi kuja kuongea na nini na wamsikie.
Mhm.
Na unaona hata kwa matanga ya Ojwang hangeweza kanyaga kwa sababu tayari walikuwa wamejua kwamba yeye walikuwa wamemfanya kuwa nini, msaliti.
Mhm.
So jambo la kwanza, Gen Z hawangempenda kwa sababu aliwasaliti.
Wakati wamemwaga damu, wakati damu yao imemwagika, yeye anaenda pale kusherekea ushindi wa damu yao kumwagika. Inamaanisha kwamba hata wakati ambapo alipokuwa hai katika kipindi hiki, mikono yake ilikuwa imejaa nini? Damu za watu. Ili kuja kufikia kufa, alikufa kama damu, mikono yake imejaa damu. Mikono yake ilikuwa imejaa damu ya Wakenya. So kuja kufa, nasema kwamba alikufa kama mikono yake imejaa damu ya Wakenya. Mimi si mtu ambaye naongeanga kuplease watu. Mimi naongeaga kuplease Mungu. So labda kama uko pale unasema mchungaji, mbona huzuniki nini nini? Mimi nasema kibaya kijiko kifanya nini? Kiitwe kijiko.
Yeah, Bishop, tukiangalia Raila Amolo Odinga amekuwa akifanya kazi na Stephen Kalonzo, akina Wamalwa. Sasa wale mtu kama Stephen Kalonzo Musyoka amemshika mkono kuanzia kitambo, but amekuja akamwachilia hivi juzi, ndio akaingia pia, akaingia kwa UDA. Oh, unaona ni vizuri Raila alifanya kitu mzuri ama alikosea
Jambo
kusaliti Kalonzo?
la kwanza, hata si Kalonzo peke yake. Katika maisha ya Kalonzo ya Raila, mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu, eh? Katika nazizungumzi kwa sababu ya kuplease mtu yote. Tunaangalia katika uongozi wa Raila. Uongozi wa Raila pale haukukuwa kusaidia mtu yeyote. Raila hakuna mtu yeyote ambaye ameshika mkono. Raila kama ungetaka kwenda hata kupata kiti cha Raila ungekuwa unaenda kununua. Kwa hivyo yeye alipopata maarufu na akatumia hiyo nafasi ya kufanya chama yake kama biashara. Na tena mtu Raila alikuwa na tamaa nyingi sana. Kama kuna mtu alikuwa na tamaa nyingi ni Raila. Alikuwa na tamaa nyingi sana. Hakuna mtu yeyote ambaye angeingia mahali pale pasipokuwa kuna pesa fulani, kuna milioni fulani ameweka kwenye chama cha Raila. Raila hangeweza tu kwa appoint tu hivi ati kwa sababu nao ni mzalendo. Hakuna uzalendo ulikuwa ndani ya Raila. Raila alikuwa anafanya kitu kulingana na kile ambacho amepewa. Labda lazima uende kwa ofisi ile upeane milioni fulani. Sasa ukishapeana milioni fulani, wakae chini na hao wale ambao ni viongozi wake, na waseme fulani tunampatia direct nomination. Na baba angesema amesema, kwa sababu ya wale walikuwa na mwabudu, hata kama huyo mtu angekuwa mbaya wangemfuata nyuma, kwa sababu unapoona sasa baba alipoingia katika usaliti, jambo la kwanza alianza kusafisha wale ambao ni waovu, akaanza kusafisha majina yao. Wale ambao wametenda mabaya, badala ya kuwashtumu alianza kusafisha majina yao. Tunaona kwamba alianzia kwa Waiguru, akasafisha jina la Waiguru. Na unaangalia kama kuna mtu alikuwa corrupt na akakula mamilioni mabilioni ya watu ni Waiguru, lakini baba alimsafisha jina lake na akawa mweupe. Kutoka pale tukaona akaingia kwa Sakaja. Sakaja amepora Nairobi hii yote. Na mtu kama kuna mtu amekuwa very corrupt ni Sakaja, lakini unaona baba alimsafisha jina la, so aligeuka akaanza kusafisha wale waofu majina zao wanakuwa wasafi.
Jina lake.
So sasa mimi hata nikiuliza sasa, wakati ambapo kwa kifo chake tuwezi kusema kama kuna watu ambao walimpenda kufikia wakati ambapo amekufa, hata wengine wanashukuru, wanasema kwamba nao Kenya sasa imeanza healing, imeanza katika nchi ya Kenya.
Kweli.
Sasa na mimi hata mimi naweza sema sasa katika nchi ya Kenya sasa ndio democracy imeanza upya. Raila alikuwa kingpin wa Luo Nyanza. Na sasa na watu wanauliza nani atakaye kuwa kingpin? Na mimi nitawaambia sasa kingpin atakuwa nani.
Ni nani?
Sisemi tu ati kwa sababu nimekaa nikaota ama nimesikia kwa watu, lakini mimi mwenyewe na macho ya kiroho nitawaambia nani anaenda kuwa next kingpin wa Luo.
Yes.
Ni kuna mtu anaitwa Babu Owino.
Owino.
Babu Owino ndiye anaenda kuwa next kingpin wa Luos. Na tunapoangalia kile kitamfanya huyu akuwe kingpin, hatuangalii miaka. Tunapoangalia katika Biblia, Daudi alikuwa mtoto mdogo, lakini alikuwa na Mungu ndani yake.
Kweli.
Babu Owino ni mtoto mdogo, lakini ako na uongozi ndani yake. Hana ukabila, ni mtu anapenda watu na watu wanampenda, na hakuna mtu anamwabudu. So nasema kwamba mkono wa Mungu uko juu ya nani? Ya Babu.
Mm.
Na Babu pia anaheshimu watumishi wa Mungu. Na unapoangalia Raila, mtu atauliza dini ya Raila ilikuwa nani? Ilikuwa gani?
Mhm.
Ni kanisa gani? Alikuwa mkosa dini, akienda kwa Wahindu, yeye ni Muhindu. Akienda kwa Waislamu, yeye ni Muislamu. Akienda kwa Wakristo, yeye ni Mkristo. Kwa hivyo yeye alikuwa kigeugeu, alikuwa hana dini.
Mhm.
So next kingpin atakuwa Babu Owino. Mark that na uandike mahali.
Yes.
Yeah. Huyo ndiye atakuwa next kingpin.
Na ni kwa nini akuwe Babu Owino na tukiangalia kuna viongozi wengine kama Edwin Sifuna, kuna wengi wa Wajaluo.
Edwin Sifuna ni Mluya.
Mhm.
Nasema Luoland.
Mhm.
Luoland next king atakuwa Babu Owino.
Owino.
Ndio next kingpin wa Luo. Na utajua na hiyo iandikwe mahali. Hahitaji hata kufanyiwa kampeni. Tayari ametengeneza jina lake. Huyu anaenda kuwa next king. Na tutasema sasa ndio wakati Biblia inasema kwamba jiwe ambao lilidharauliwa ndilo lilikuja kuwa jiwe la pembeni, Yesu Kristo.
Mhm.
Babu Owino, Wajaluo wote wale wazee wazee, hakuna mtu angeona, angetaka Babu akue mahali. Hata hawakuwa wanataka Babu Owino akanyage hata kiti ya gavana.
Mhm.
Lakini Mungu mwenyewe atatengeneza njia. Na wale wote ambao Luos ambao hawatakuwa nyuma ya Babu Owino wataanguka wote. Wataanguka wote.
Mhm.
Mark that word. Itabidi kwamba wasimame na Babu Owino ule waliomkataa ndio wachaguliwe katika sehemu zao.
Kweli. Mhm.
Maana itakuwa sasa Babu Owino mwenye ana point, yeye ndiye anapita. Na mnimake hivyo, najua matusi yatakuwa mengi, lakini mimi nasema ukweli kwa mahali pale. Na mimi sifichangi mpaka namba zangu naziweka hapo, kwa sababu kazi yangu ni ya kuhudumia watu, na nitahudumia watu mpaka Yesu arudi.
Mm. Tukirudi hapo nyuma nyuma kabisa, kuna Baba Raila Jaramogi. Jaramogi wakati hizo nyakati za nyumba alikuwa apewe urais. Ukiangalia Jaramogi alikuwa apewe kiti ya urais na akasema atangoja Kenyatta atoke jela. Alikuwa jela? Yes, atoke jela. Mbona kwa nini hakukubali apewe hiyo kiti ya urais?
Jaramogi, jambo la kwanza,
Mm.
Jaramogi hakuwa na tamaa. Hakuwa na tamaa mingi ya uongozi.
Mhm.
Na ndio sababu hakukubali hiyo kiti, kwa sababu hakuwa na tamaa ya urais. Na kama angelikuwa na tamaa ya urais angeapishwa, na kwa sababu hakuwa na tamaa hakuapishwa.
Mhm.
Lakini Raila, jambo la kwanza, hata wakati ameingia kwenye uongozi amekuwa na tamaa nyingi sana. Tamaa mingi sana. Tamaa ya utajiri, kila kitu. Tunapomwangalia mahali kuna corruption, yeye ni silent. Anaongea lakini yuko ndani.
Mm.
Wakati ambapo kulitokea ugonjwa wa corona, si alikuwa kwa serikali? Ulimsikia akiongea?
Mm.
Hapana, mfuko wake ulikuwa umejaa pesa. Hangeweza kuongea. Kwa hivyo Raila alikuwa anakohoa mahali ambapo anahitaji kukohoa, akiitwa kidogo afinywe kitu ananyamaza. So he was a very corrupt person. Hata kama watu wanasema pastor unaongea nini, unaongea nini, lakini mimi nasemaga ukweli, he was a very corrupt person. Na mimi namalizia hapo. Na labda kuna mtu pale ambao unanitazama unahitaji msaada wa kiroho.
Mhm.
Nipigie nambari yangu ya simu, msaada wa kiroho. Usinipigie kwa sababu ya siasa. Maana ukinipigia kwa sababu ya siasa, mimi siko tayari kuongea siasa. Mimi naongeanga kile Mungu ameweka ndani yangu. Sasa kama uko hapo labda umehangaika na maisha yako, una mateso mengi sana, kwenu hamulali, ndoto mbaya mbaya, maroho zinakunyonga usiku, maisha yako hayasongi mbele, unapitia jangwa katika maisha yako, huelewi nini kinafanyika katika maisha yako.
Mhm.
Kuna wengine hata nyota zao ziliibiwa. Mimi naambia watu mimi sirejeshi nyota. Sirejeshi nyota, lakini Mungu ndiye anarejeshanga nyota. Tukiomba kama kuna nyota imeibiwa, Mungu anarejesha, si mimi narejesha. Mungu anarejesha. Na nimeona akirejeshea watu wengi.
Amen.
Mimi nazungumzanga Mungu aliyenitoa kwenye wheelchair. Mungu aliyenitoa kuwa chokora.
Mhm.
Nimeona akitendea watu wengi. Unafikiri kuwa kwenye wheelchair miaka 7 ni kitu rahisi? Si kitu rahisi, lakini Mungu alinitoa pale.
Ah, si rahisi. Yeah.
Na yule Mungu amenitoa, anatoaga watu kwenye shida zao.
Mhm.
Niko pale kwenye streets na tuko na foundation hapo inaitwa Peninah Rasugu Foundation.
Rasungu Foundation. Yeah.
Hiyo foundation ni ya kusaidia wale wamama ambao wako na shida pale kwenye nini, kwenye streets pale kwenye nini, kwenye kijiji. Unaitwa ni kwa slums. Mama wenye wako na shida pale, watoto wengine ambao wameathirika, wengine ni wagonjwa, wengine waendi shule na wengine maisha yao ni magumu pale pale. Sasa foundation yetu inawasaidia kuwapatia unga na kuwapatia mavazi na chakula. Na kama ungependa kusupport foundation yetu, wewe karibu, nitakupatia namba yetu uweze kusupport hiyo foundation. Na pia kama utanipigia kwa sababu ya mambo ya maombi, pia tutaomba. Na kuna kitu kimoja naomba tu, usinipigie kwa sababu simu ya kisiasa. Ya kisiasa sitaongea, kwa sababu mimi naongea yale Mungu ameweka ndani yangu. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Hiyo ni nambari yangu ya simu ya kunipigia kwa maombi. Na kuna ile nambari ya foundation, nambari ya foundation ya Penina.
Iko chini ya screen.
Na nambari ya foundation iko chini ya screen.
Yes.
Nambari ya foundation yetu ya kusaidia watu kwenye kijiji iko kwenye screen. Shalom, Mungu awabariki.
Asante Bishop. So thank you guys, umesikia maoni ya Bishop. Make sure umesubscribe na umefinya kengele hapo chini. Bye bye guys.